Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC, na sisi kama wadau, kama walimu tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Vinginevyo, nishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kuiona miundombinu hii ya reli katika namna ya kuchagiza uchumi wa taifa. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Train Register Book ni fomu ambayo inakuwa stesheni, inajazwa na station master wakati wa ku hand over charge na ku take charge. Yaani kwa maana ya kwamba wale ma station master wanafanya kazi kwa shift ya masaa 12. Kwa hiyo station master maybe ameingia asubuhi saa 2, anatoka saa 2 usiku, anaingia mwingine. Kwa hiyo alioingia asubuhi anapoacha majukumu inatakiwa asaini kwenye hii fomu ya TRB, na yule anayeingia pia kuchukua majukumu inatakiwa asaini kwenye hii fomu.
Niko hapa kwa ajili ya kupresent kazi yetu inayohusiana na TRB, Train Register Book. Train Register Book hii huwa zipo za aina mbili. Kuna ya up trains, hii tulichukulia kama up train. Unaweza ukaitoa hii. Kwa mfano kama unatumia down trains, ukaweka hii hapa ya down trains, alafu tunaangalia sasa ni aina gani ya train ambayo ilikuwa inatokea down. Lakini kama tunatumia up trains, tunatumia hii hapa H, ambayo hii ni mixed train inatoka Tabora inaenda Mwanza. Station master wa Bukene alikuwa anafanya kazi na mtu wa Ipala na pia na mtu wa wapi? Wa Mahembe. Kwenye hii station yetu tulichukulia kama wayside station, ambao wayside station tulichukulia kama ni station ambayo inakuwa na station master mmoja ambaye let's say anafungua saa 2 asubuhi alafu anafunga saa 2 usiku. Station master ambaye tulitumia jina kwa Jonas Edward aliingia saa 2 akaweka 555, akaandika "The charge of trains working taken over by Jonas Edward at saa 2, all point and signal okay."
Hapa tulikuwa tunaendesha treni, tunapitisha treni katika station ambapo tulikuwa tunaweka up train, ambapo station tulikuwa sisi ni Bukene, in rear ilikuwa ni Ipala, in advance Mahembe. Kwenye kutokana na huku mwenzangu kasema kabla ya kuanza kutake charge au kufanya kitu chochote station, lazima atafungua station, ndio ata take charge. Kinachofuata ataipitisha treni katika station, ambapo tunaanza na kolamu ya kwanza inasema number of train, ambapo hapo kwenye number of train tunazungumzia ni aina gani ya train imepita kwa muda huo katika hiyo station, ambapo sisi tulizungumzia ni up train ambayo ni H571, ambayo ni treni kutoka Tabora kwenda Mwanza, ni mixed train, ilipita siku ya Ijumaa na ilikuwa ya kwanza kupita. Kolamu ya pili ni number of bits. Kwenye aina za treni, kila aina ya treni ina bits yake, ambapo sisi hapo tulisema ni tano, ambayo tano treni ya mixed train bits yake ni tano. Kama tungesema ni passenger, tungesema bits yake ni 3 kwa 1. Column ya tatu is line clear signal or message received. Kwenye hii hapo column tunaandika ule muda ambao Ipala aliomba line clear kwa Bukene, ambapo tumesema hapo ilikuwepo saa 7 na dakika 40. Column nyingine anasema is line clear signal or message acknowledged.
Ambapo kwenye huo muda hapo kwenye hiyo column tunaandika ule muda ambao wa message ilivyotoka Ipala imekuja Bukene. Sasa kuna ule muda ambao Bukene anatakiwa mjibu Ipala kama line is clear, anaweza kuruhusu train iingie section ya ili iingie kwenye station yake, ambao hapo unaweza ukaongeza moja, mbili au tatu, sizidi tano. Sisi tuliongeza mbili ambapo tukasema ni saa 7 dakika 42. Column nyingine ni train entering section signal or message received. Kwenye hiyo column inazungumzia kwamba ni muda ambao Ipala alimwambia Bukene kwamba treni yake imeingia section, ambapo ilikuwa saa 8 na dakika 17. Column inayofuata, train entering section signal or message acknowledged. Bukene akamjibu Ipala, ambapo tuliongeza dakika 2 ambayo ni saa 8 na dakika 19. Ikaja column nyingine ni arrival time of train. Arrival time of train ni ule muda wa train imefika sasa Bukene station, ambapo ilifika saa 8 na dakika 45. Column inayofuata ni number of token or ticket received from driver.
Mfano hii token nani, token aliyopewa huyu dereva kutoka Ipala kuja Bukene ni token namba ngapi? Namba 17. Kwa hiyo token namba 17 ina operate kutoka Ipala kuja Bukene na ina operate kutoka Bukene kurudi Ipala. Jambo jingine, hii station yetu alikuwepo station master mmoja, maybe wengine walikuwepo hawakuwepo kwa sababu ya shortage of staff au pengine wengine walikuwa wamepata dharura, wanaumwa au wamepewa likizo. Ndio maana umeona kwamba huku chini tumeandika, hatujaandika, kuna kwenye nani system za exchange kuna vitu viwili, kuna handed over na take charge, si ndio hivyo? Kwa hiyo huku chini hatujaweka kwamba ame handed au ame handed kwa nani, lakini tumeandika kwamba the charge of trains working closed by Jonas Edward at muda huo hapo, all points and signal are okay.
Naendelea kuishia mwenzangu. EA A E inaonyesha system ambayo alitumia kipindi cha kufanya nini, cha working train. A inamaanisha absolute working, ambao absolute maana yake ni kutoa treni moja, ikifika station ya mbele ndio unaruhusiwa treni nyingine kuingia section. Number of token or ticket handed to driver. Number token ambayo alipewa driver to proceed ilikuwa ni namba 8, ambayo token ilikuwa inafanya kazi kati ya station master wa Bukene na Mahene. Departure time of train ilikuwa ni saa 9 kamili. Hii alitumia absolute method ambayo ni kutoa treni moja, ikifika station ya mbele inatolewa nyingine. Akitumia permissive working angetoa treni moja kabla haijafika station inayofuata angetoa treni nyingine.
Lakini pia napenda kuelezea kuhusu hapa kwenye number of bits. Kwa mfano kama sisi hapa tumeandika tano, hapa number of bits means tumetumia ile electrical token system. In case kama tungetumia paper line clear, hapa tungeandika PLC. Au in case kama tungekuwa na total failure of communication tungeandika TFS. Lakini pia unapo kwenye TRB kitu cha kuzingatia tarehe lazima iwe hapa katikati. Mnaona vizuri? Mnaelewa?
Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Witness Ngoi, nimekuja kuelezea part ya importance. TRB ina importance zake. Importance ya kwanza, inapunguza delay of train kwa sababu kama hii train yetu ni up train, huyu wa Bukene alimwomba station wa Ipala token ya kuelekea mbele huku. Kwa hiyo ina maana kupitia hiyo hapo, huu mfumo huu inapunguza delay ile ya kusubirisha treni au kusubirisha passengers au goods. Ila pia TRB ina increase accountability to train crews.
Kwa sababu inaongeza accountability to train crews, kwa sababu train crew labda kama station fulani anakuwa accountable kwamba anakuwa anafahamu muda fulani labda umetoka treni ya Bukene kuelekea Maene imetoka kama hapa imetoka saa 8 dakika 50, anakuwa anajua ni muda ambao inafika kwenye ile station yake, ili awe attention kupokea ile line clear na kumpatia nyingine.
Kwa majina naitwa Moses Oscar, nimekuja kuconclude kazi yetu tuliopewa. Hii fomu yote ambayo unaiona hapa mbele imetokana na swali ambalo linasema to design a train register book worked by station master of Wayside Station ambaye anafungua saa 2 asubuhi, anafunga saa 2 usiku due to shortage of staff, but electrical token system operates.
Maelezo yenu mengi, mlipokuwa mkifika hapa mlikuwa mnapita mbio hapa, kama ni permissive hamkusema hapa inakaa nini. Sawa? Hii A kama absolute, ndio? Kama permissive hamkusema inakaa nini hapa. Please, hapa inakaa nini? Unaandika P. Kwa hiyo mngezungumza kwamba hii A hapa ni ya muda, kama kuna permissive working hapa tunatoa inakaa P. Tuko wote? Lakini ambacho pia hamjakizungumza vizuri, hii token ikapewa na Ipara imefika hapa, lakini pia namba hii ingekuwa kapewa ni namba ya Bukene kama angetumia system gani? Paper line clear. Sawa eh? Open na closing ya station iko well explained, kwa maana hizi nani hizo bits na kwa nini, sababu yuko mtu mmoja na kwamba kuna uhaba wa wafanyakazi, si ndio? Lakini pia timu ilikuwa nzuri na nimeridhishwa nayo. Otherwise kazi ni nzuri. Wapeni makofi yao.
Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea chaneli hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita na usisahau kusubscribe channel hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, Ongeza Maarifa. Asante.